E bwana, hii ni issue ambayo of course imechafua hali ya hewa kwelikweli na imekuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni issue ambayo inamhusu dada wa taifa, na as you know kwamba dada wa taifa ni moja kati ya watu ambao of course wamekuwa na impact kubwa sana katika industry hii ya uhabarishaji, lakini pia na burudani kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anatoa infos mbalimbali kuweza kuhusiana na wasanii wakubwa, na huyu anapenda kujiita dada wa taifa, lakini anaenda kwa jina la Mange Kimambi, na hilo ndio jina ambalo limekuwa ni very wide na global na watu wengi wamekuwa wakilijua kwa asilimia kubwa sana. So amekuwa ni mtu ambaye of course kulingana na career yake ni amekuwa ni mhabarishaji na amekuwa akitoa taarifa mbalimbali kuweza kuhusiana na macelebrity na haswa zile ambazo ziko nyuma ya pazia ambazo of course maartist wengi wamekuwa hawahitaji kuweza kuziweka wazi, wakiamini kwamba huenda pia zikaweza kuharibu brand yao au zikaweza kushusha thamani ya brand yao kutokana na baadhi ya vitu ambavyo wamekuwa wakiviona haviko sawa katika sehemu moja ama nyingine. So kuna gumzo kubwa ambalo huwa linatokea hapa katikati, na hili ndilo ambalo of course sometimes linakuwa linaleta sintofahamu, na hizi sintofahamu ndizo ambazo of course zinakuwa zinasababisha baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinatokea hapa katikati. So leo kuna jambo jipya ambalo limeweza kutokea, na hili ni baada tu ya Mange Kimambi kuweza kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wameweza kuchafua hali ya hewa, na as you know, kama ukisikia Mange Kimambi bwana ameweza kudeclare kwamba mtu fulani au superstar fulani kaweza kuchafua hali ya hewa, basi ujue hali ya hewa imechafuka kweli kweli, kwa sababu tumekuwa tukiona baadhi ya connection ambazo zinamwagika mara kadha wa kadha, lakini pia amekuwa akivujisha siri nyingi sana ambazo hizi zinawahusu macelebrity wakubwa ambao of course wanakuwa wanazifanya behind the scene, ambazo of course zinakuwa zinaleta impact ambayo ni ya hali ya juu sana. So kumbuka kwamba watu ambao wameweza kuingia kwenye 18 ya Mange Kimambi ni macelebrity wakubwa na wamekuwa wakifuatiliwa na idadi kubwa ya watu, na si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu. Ni watu ambao of course wamekuwa na influence kubwa sana katika industry, lakini pia wanazidi kukua kwa kasi na tumezidi kuona pia uwepo wao mkubwa sana katika industry, namna ambavyo wamekuwa wakifanya industry, namna ambavyo wamekuwa wakipindua muziki wao katika level ya hali ya juu. So ile impact ambayo wanakuwa wanaiacha ni kwamba ni impact ambayo inamnufaisha sana Mange Kimambi au dada wa taifa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu pindi ambapo ana tease out kwamba kuna issue ambayo imeweza kuvuja ikimhusu msanii kama Diamond Platnumz, so obviously idadi kubwa watu huwa inaenda bwana kuweza kufuatilia details zaidi kuhusiana na Diamond Platnumz kupitia application ya Mange Kimambi, na huko Mange Kimambi bwana anakuwa anaokota baadhi ya maokoto yake na kufanya maisha yake yanakuwa yanaenda katika smooth way. So hii yote ni kama technique fulani ambayo ameweza kuiandaa Mange Kimambi na inakuwa inampa tija kweli kweli kwa upande wake kuweza kujikuta na okota mawili matatu. So hii ni issue ambayo of course imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na imezidi kwenda viral kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu vita ambayo imekuja kuibuka hapa katikati imeleta sintofahamu kweli kweli, kutokana na kwamba inaonyesha dhahiri shahiri kwamba Mange Kimambi anazidi kufunguka vitu ambavyo viko ndani zaidi kuhusiana na Diamond Platnumz na Zuchu, lakini ambavyo of course vinaonekana dhahiri shahiri kwamba Diamond Platnumz hapendi kuweza kuviona vikiwa public kwa namna moja nyingine, kwa sababu anaamini vinaleta impact fulani ambayo of course inakwenda kuharibu ile image yake kwa namna moja nyingine mbele za watu, kwa sababu amekuwa akitengeneza brand yake kwa kipindi cha muda mrefu na kuipigania katika level ya hali ya juu kuweza kuhakikisha kwamba hakuna ambaye anaweza kaiharibu katika uwepesi fulani hivi kwa namna moja ama nyingine. Lakini inaonekana dhahiri shahiri kwamba kwa upande wa Mange Kimambi ni kama vile anaweka wazi sana kuhusiana na hichi kitu, na of course kinaleta impact ambayo sio nzuri kwa upande wake na kuweza kuharibu pia hata biashara yake ya kimuziki, kwa sababu anapoteza baadhi ya mashabiki, lakini nje pia kupoteza baadhi ya mashabiki pia sometimes anajikuta yuko kwenye trouble nzito zaidi ya kuweza kugombana pia na watu wake wa karibu kama mpenzi wake ambaye Zuchu na watu wengine wengi. So Mange Kimambi bwana, kuna jambo ambalo ameweza kulifunguka na hilo of course limeweza kustajabisha idadi kubwa ya watu na kuweza kuacha midomo wazi kwelikweli, baada ya watu bwana kuanza kuconnect dot kwa kuweza kuona kwamba huenda hii issue ikawa ni very serious na ikawa ina ukweli ndani yake, kutokana na kwamba imekuwa ikionekana dhahiri shahiri kama kuna mambo ambayo yamekuwa kifichwa chini kwa chini hapa, na of course yanakuwa yanaonekana na impact fulani ambayo yanaleta madhara ambayo si mazuri kwa upande wa Zuchu ambaye of course huyu ni celebrity mwenye ndoto kubwa zaidi kwenye industry music, lakini pia na kwenye mahusiano yake kimapenzi kati yake yeye Zuchu na Diamond Platnumz mpaka hivi sasa. So hii ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii baada ya Mange Kimambi kuweza kutumia mtandao wake wa Instagram Kuweza kuweka wazi jambo hili zito ambalo of course imeweza kuwastajabisha idadi kubwa ya watu mpaka hivi sasa na kuweza kuacha midomo wazi kweli kweli. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kwenda viral kwa asilimia kubwa sana mpaka hivi sasa na kuwa ni gumzo kwelikweli baada tu ya Mangekimambi kuweza kusikika ameweza kufunguka maneno haya mazito kwa kuweza kudai kwamba Diamond Platnumz bwana ni kama vile amekuwa akimpumbaza Zuchu kwenye swala lake hili la kutaka kumuoa, lakini pia kuweza kumpatia watoto, kwa sababu mara kadha kadha tumekuwa tukiona akiliongelea tu pindi ambapo anakuwa amepandisha stejini, yani katika stage akiwa wanaimba na nini, Diamond Platnumz ndo amekuwa akichukua nafasi hiyo kuweza kumdai Zuchu kwamba atamtimizia ndoto yake hiyo kuweza kumpatia watoto na kuweza kumuoa, kitu ambacho of course wakishamaliza tu kutoka kwenye stage, basi masuala hayo huwa yanabadilika na kuwa na image nyingine. So hii yote inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo of course kuna vitu vya ndani zaidi ambavyo vinaendelea kati ya hawa watu wawili, na of course vimekuwa ni gumzo sana na vimekuwa vikimuumiza sana Zuchu. So Mangekimambi akaamua kuweka wazi mradi watu waweze kujua kwamba ndani ya hii kitu kuna kitu gani zaidi ambacho kimeweza kujificha katikati yao. So ni issue ambayo inaenda viral sana na of course inazidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better.